Ya kwa majina naitwa Dr. Nkwabi Sabasaba, ni mtaalamu wa saikolojia. Karibu sana katika TV yetu hii inaitwa Precious Blood TV, ambapo tutajifunza mambo mbalimbali ya saikolojia. Tutapenda kuangalia mada ya leo. Mada yetu inaelezea swala zima la saikolojia ya mtazamo unaostawi dhidi ya mtazamo uliofungwa. Kwa hiyo kuna mitazamo aina mbili, mtazamo unaostawi na ule uliofungwa. Mtazamo uliofungwa ni nini? Wapo watu wana mitazamo hii yote miwili, lakini mitazamo hii inaweza ikawa na faida au ikawa na hasara kwa kama itakuwa imetumika katika mazingira ambayo mhusika inamuumiza. Tunaposema mtazamo uliofungwa, maana yake ni mtazamo ule ambao mhusika anaamini kwamba hakuna mabadiliko yote yatatokea katika maisha yake. Yaani hapo alipofikia amefika mwisho. Kwa hiyo kuna watu wanalalamika kwamba kimsingi umri wangu umefika mwisho. Huo ni mtazamo uliofungwa. Mtu anaposema kwamba sitafanikiwa, mimi nimezaliwa katika maisha ya kijijini ya kimaskini, kwa hiyo sina uwezekano kuwa kama fulani, huo ni mtazamo uliofungwa. Mtu anapokosolewa anaumia kukosolewa na watu wengine, huyo ana mtazamo uliofungwa. Kwa hiyo mtazamo uliofungwa ni imani kwamba hakutakuwa na mabadiliko yoyote katika maisha yangu kiakili, kimwili na kimawazo. Lakini tunapoongelea mtazamo unaostawi, ni mtazamo ambao mhusika anaamini kwamba kutakuwa na mabadiliko katika maisha yangu iwapo tu nitatia juhudi. Kwa hiyo kuna tofauti hiyo kwamba huyu aliamini kwamba hakutakuwa na mabadiliko yoyote hata kama ametia juhudi. Huyu anasema ni kutakuwa na mabadiliko iwapo nitatia juhudi. Na kwa hiyo kuna tofauti hiyo. Watu wanaoamini au watu walioko katika mtazamo uliofungwa mara nyingi wanaamini wana mapungufu na mapungufu hayo hayawezi kubadilika. Wanaamini kwamba hatua waliokuwa nayo ndio ya mwisho kabisa katika maisha yao. Kwa hiyo hakuna mwendelezo wote unaweza kutokea. Kwa hiyo mtazamo uliofungwa mara nyingi unawasababisha watu pia kuwa na mzigo wa kimawazo. Kwamba ana changamoto fulani hawezi kuondokana nayo kwa sababu anaamini kwamba ina uzito mkubwa, hawezi kuihimili, hawezi kuibadili hali yake. Lakini kumbe ukibadilika ukatoka kwenye mtazamo huo uliofungwa ukaingia kwenye mtazamo unaostawi, ni kwamba utaanza kuona inawezekana, kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo watu ambao wanaamini kwamba kila kitu kinawezekana, tunasema ni watu ambao wana mtazamo unaostawi. Wanaamini kwamba kila kitu kinawezekana. Anapoingia kwenye changamoto anajua changamoto inaweza ikatatulika. Anapoingia kwenye mgogoro wote anaamini kwamba changamoto inaweza ikabadilika, haiwezi kuwa hiyo hiyo kila siku. Kwa hiyo ukiwapima hata katika afya, chukua damu ya huyu mtu ambaye ana mtazamo uliofungwa na ya yule ambaye ana mtazamo unaostawi, utaona inatofautiana sana. Ya watu ambao mtazamo wao umefungwa ni kwamba wana kiwango kikubwa sana cha cortisol, ambao ni homoni ya msongo wa mawazo, ambayo homoni ya msongo wa mawazo inasababishwa na kuamini kwamba maisha ni magumu sana, siwezi kuyabadili. Kwa hiyo inawafanya wawe na kiwango hiki cha homoni ya msongo wa mawazo ambacho kinasababisha kushuka kwa kinga ya mwili, wanakuwa wagonjwa kila mara, lakini wanakosa matumaini, wanakuja kupata magonjwa ya sonona, kwa sababu sonona inatokana kwamba unaona dunia ni ngumu sana, haiwezi tena kubadilika, huwezi ukaibadili, mikono yako ni haina uwezo wa kufanya chochote, na mikono yako maana ni ubongo wako, unaamini kwamba hakutakuwa na mabadiliko yoyote. Kwa hiyo ukichukua tena hawa watu wengine ambao ni kundi la pili la watu ambao wana mtazamo unaostawi, ukipima damu yao utaona ina kiwango kidogo sana cha homoni ya cortisol ambayo ni homoni ya msongo wa mawazo, lakini pia wana kiwango kikubwa cha homoni ya dopamine ambayo inakufanya uwe na matumaini. Ukiwa na msongo wa mawazo na kunajiamini, unaona kabisa kwa nini kuna watu wengine wako kwenye shida lakini wanaishi tu, wana raha, lakini pamoja na kwamba kuna shida, hawa watu wana mtazamo unaostawi. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mtazamo unaostawi. Ni vizuri kujitengenezea mtazamo unaostawi. Angalia watu leo wanajinyonga, wanakunywa sumu, wanajiua, wanaua watu wengine. Ukiwauliza kwa nini, kwa sababu ya amenisaliti. Kwa hiyo alipokusaliti umeshindwa kuingia kwenye akili yako na kuwaza kwamba haya mambo yanapita. Kwa hiyo ukaona kwamba ndio dunia imefika mwisho. Kwa hiyo hakuna namna nyingine.
Umezidiwa mawazo yako, maana yake kwamba huyu alikuwa na mtazamo uliofungwa. Kwa hiyo unatakiwa ubadilike, utoke kwenye mtazamo huu, na mitazamo hii inatengenezwa, unaweza ukaitengeneza. Hakuna kusema kwamba pengine kuna watu wamezaliwa nayo. Kuna watu wamezaliwa hawajui chochote, hawana mtazamo wowote, lakini walipoanza kujifunza duniani wakaanza kugundua kumbe maisha unayatawala mwenyewe, maisha unayamiliki wewe mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukakibadilisha kitu chochote wewe mwenyewe kwa vile unavyotaka. Leo ukiona kwamba umezama kabisa katika maisha yako, umekwama mahala fulani, una uwezo sasa wa kubadilisha tu mtazamo. Mtazamo ndio mtaji mkubwa. Katika muda fulani tunasema kwamba mtaji wa binadamu namba moja katika maisha yake ni mtazamo. Ukiwa na mtazamo ambao unaonesha utafanikiwa, ni lazima ufanikiwe. Ukiwa na mtazamo hasi, yani mtazamo uliofungwa, ni kwamba utaishia kulaumu, utaishia kulalamika, na mwisho wa siku mambo yako yataenda mabaya, yatakuwa mabaya. Tunahitaji kuwa na mtazamo unaostawi ili tuweze kuyamiliki maisha yetu, kuyatawala, kuwatawala watu, kutawala kila kitu. Kwa sababu ubongo wetu umeelekezwa kwamba pale unapokwama kuna kitu kinachoitwa kuondoa msongo wa mawazo, kuondoa ugumu wa matatizo kwa kutumia kujifunza. Intellectualization ni hatua ya ubongo ya kuondoa hofu ya maisha kwa kutafuta namna mpya. Unapotafuta namna mpya, unaposema ngoja nikapate ushauri, ukapata ushauri alafu baadaye ukabadilika, tunasema umeanza kuwa na mtazamo unaostawi.